Wakenya wenzangu, sisi kama serikali tumekamilisha maadhimisho ya wiki nzima ya vile ambavyo tumekuwa tukionyesha maonyesho ya vile ambavyo sisi kama taifa tumeweza kujiendeleza kwa masuala ya utalii, ulindaji wa wanyamapori na pia mambo ya kwenda katika mikutano na hata mambo ya sanaa. Na tumekuwa na siku nyingi tu ambazo Wakenya wa mpaka mbalimbali, makampuni, mashirika ya kibinafsi wamekuja kuonyesha yale ambayo tunaweza kufanya kama nchi hii yetu ya Kenya. Tumekuwa pia na hata wanyama pori, gushi ambao wamekuwa hapa na Wakenya kuonekana vile ambavyo wanaweza kutalii katika mbuga zetu za kitaifa. Pia tuna ujenzi tofauti tofauti ambao unaendelea. Kwa mfano, kuna mahoteli matatu ambayo yanajengwa kule Bomas, kunajua ile BICC ambayo inajengwa kwa sasa hivi, na pia hapa KICC imeweza kutengenezwa upya na mambo mengi ambayo yanatendeka. Kwa mfano, sasa hivi tuna wanyama hawa ambao tunaona sasa wameongezeka, wale rhino wa zaidi ya 400 kutoka tu wachache ambao walikuwa pale, 40,000 kumradhi. Na kwa hiyo mambo mengi tu yametendeka ambayo tunafaa kuyaangazia, na hata sisi hapa katika ofisi ya msemaji mkuu wa serikali tumekuwa na vikao, na leo jioni tutakuwa na waziri wa utalii na katibu wa utalii. Jana tulikuwa na mkuu wa KWS, juzi tulikuwa na mkuu wa KICC, ili tuweze kuwaelezea wananchi kile ambacho serikali imeweza kufanya. Lakini fauka ya hayo, kesho tutakuwa na wanajeshi wetu wakifanya ile tunaitwa Trooping of Colors, na hususan hotuba ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa William Ruto ambaye amemalizia kwa kuzindua sensa rasmi ya wanyama wote pori ambayo imefanyika kwa ushirikiano mkubwa mashirika tofauti tofauti pia ya kibinafsi na ya pia katika KWS na wengineo kama hao ambao wanafanya kazi hii. Kwa hiyo ni shukrani kubwa sana, na tuseme kwamba tujitokeze, tuwe watu ambao ni wa taifa, watu ambao wanapenda nchi yetu. Kenya itasimama, Kenya itanawiri, Kenya itasonga mbele kwa umoja na uzalendo. Mimi ni Mkenya mzalendo. Je, wewe? Mimi ni Mkenya mzalendo daima. Asanteni. Towards this cause, the Kenya Kwanza government, now broad-based government, is implementing a plethora of projects and programs across the country, with the aim of socially and economically empowering Kenyans of all walks of life, from all regions without fear or favor, as enshrined in Article 27 of our Constitution. The projects cut through all the pillars of the bottom-up economic transformation agenda, on top of which the national celebrations bring added advantage, boosting the region's infrastructural developments. These projects include affordable housing, last-mile electricity and internet connectivity, modern markets, education schools, infrastructure, stadia, roads, as well as youth and women empowerment programs, to mention but a few. Through this year's Jamhuri Day thematic week that ran between Monday 8th and today, 11th December 2025, under the theme Tourism, Wildlife and Meetings, Incentives, Conferences and Exhibitions, MICE, the country sought to reposition itself as a global tourism hub by strengthening its MICE competitiveness. This has been achieved through activities that buttressed Kenya's bidding capacity to host major events and promotion of our signature national events to global standards, causing attraction of major global conventions, international sports events, exhibitions, and creative festivals. The government considers that a sound MICE growth directly and significantly fuels aviation, hospitality, retail, and the wider national economy, eventually unlocking the tourism potential through product promotion and diversification, marketing and quality standards. Hence, the week's objective of positioning tourism as a central pillar of our national development agenda. The government is thus committed to charting a forward-looking agenda that will decisively strengthen Kenya's competitiveness and unlock new diversified value across the entire visitor economy. This is being done with the aim of positioning the country as Africa's emerging MICE Hub backed by our superior connectivity, growing new hotel capacity, advanced digital infrastructure, and the strong commitment of our government. For example, the KICC and the growing capacity of our county level conference facilities are crucial in the role of driving high-value businesses in tourism, attracting foreign investment, and ensuring year-round visitor flows. This week was full of activities including mentorship of the youth into tourism ventures, cultural performances, and fashion shows as one of the key niche products to diversify the country's tourism offerings, lighting of the KICC Tower, panel discussions, erection of exclusive December holiday booking desk, incorporating travel discounts and packages. There were also traditional dances, music and theater celebrating Kenya's diverse cultural heritage, essentially highlighting its role as a strong pillar of tourism. The activities have been capped just now with the presidential launch of the Wildlife Census report and a town hall this afternoon. The performances provided visitors with immersive experience which will go beyond wildlife, hence reinforcing the value of cultural tourism as a key driver of Kenya's national brand. More is expected tomorrow when our armed forces display the trooping of the color, more cultural dances and other entertainment right at the Nyayo Stadium, and of course, the most expected address by His Excellency President William Ruto. And we are waiting to hear that, and he has promised to shed more light into what we have done so far as a country. We therefore, as a government, welcome all Kenyans to come and affirm our patriotism and pride in attainment of our forefathers' post-independence dream. Kenya itainuka, Kenya itasimama, Kenya itanawiri kwa umoja na uzalendo. Mimi ni Mkenya mzalendo. Je, wewe? Mimi ni Mkenya mzalendo daima. Kenya itainuka, Kenya itasimama, Kenya itanawiri kwa umoja na uzalendo. Mimi ni Mkenya mzalendo. Je, wewe? Mimi ni Mkenya mzalendo daima. The government is pleased to inform the public that preparations for this year's Jamhuri Day celebrations are complete and Kenyans are invited to attend the national events at the Nyayo Stadium tomorrow, the Friday, the 12th of December 2025. The day marks the milestones that we have covered in fulfillment of our founding fathers' aspirations for a better Kenya, liberating ourselves from the yokes of poverty, disease, illiteracy, squalor, and idleness.